The whip, the party whip, Mheshimiwa Fadhili. Mheshimiwa, you are a leader. Do not be a comedian, because you cannot purport to conduct elections, you vote by yourself, you tally by yourself, and then you finally declare a candidate. That's being ridiculous.
Makosa ambayo ilikuwa ni kuu ilikuwa ni mambo mbili. Tulielezwa kwamba kuna mtu ambaye akiona uso yangu haifurahii, na ya pili ilikuwa ni kwamba ati kuna viongozi wengine ambaye mimi sikuweza kupeleka ng'ambo.
My name is PM Njoroge, MCA from Morendat in Gilgil sub-county, and I want to take this opportunity to thank the people of the Fourth Estate for giving us your audience so that you can collect our views on this matter. First and foremost, I want to categorically state that there was no election that was held on 20th Wednesday at the UDA headquarters. That was more of a consultative meeting that turned chaotic, therefore necessitating that we postpone. We are therefore asking the party for them to plan and communicate freshly and organize a fresh election, because we are ready for an election as the members of the UDA party. We therefore do not recognize the purported declaration of a new majority leader for two reasons. Reason number one, we are not aware of any election that was done. And reason number two, as members of the UDA party in Nakuru County Assembly, we were not involved or consulted on such a matter. Last but not least, if by any chance the party has done any acknowledgement letter to that effect of them electing a new majority leader, that would be very disappointing, because that raises doubt as to whether the party is fair and also neutral on this matter. Last but not least, I want to address the whip, the party whip, Mheshimiwa Fadhili. Mheshimiwa, you are a leader. Do not be a comedian, because you cannot purport to conduct elections, you vote by yourself, you tally by yourself, and then you finally declare a candidate. That's being ridiculous. Thank you very much, ladies and gentlemen.
Bas, mimi nataka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru waheshimiwa wa bunge letu la Nakuru kwa nafasi nzuri ambao wamenipatia wakati nimekuwa nikiwaongoza katika bunge hili. Kwa ukweli katika bunge hili tumeleta Nakuru kuweza kuwa na umoja, kwa sababu tumeona mgorogoro mingi katika counties tofauti tofauti, lakini chini ya uongozi ambaye nimekuwa nikiongoza, Nakuru imekuwa imara. Serikali yetu ambayo ni tawala ya UDA, tukiongoza bunge hili, tumekuwa na mambo yaliyo mazuri. Hakuna mswada lolote la serikali ambalo limeweza kuanguka, tumekuwa tukipitiza, na pia tumekuwa na panda shuka zetu kidogo kidogo kama assembly ya mgorogoro kidogo hapa na pale, lakini tuliweza kusuluhisha. Tukikumbuka vyema, tunajua kwamba kumekuwa na attempted impeachments mara kadhaa wa kadha. Kumekuwa na hali ya kujaribu kutoa CECs, wakati mwingine kujaribu kutoa CEOs, wakati mwingine ambayo ilikuwa ni moto zaidi kujaribu kutoa CS katika mamlaka. Na mambo kama haya ni mambo ambayo ina destabilize serikali lolote ambalo linataka kuprosper na kuweza kwenda mbele. So katika uongozi hii nashukuru kwa maana tuliweza ku maintain na pia tukaweza kuleta nyumba pamoja. Mambo ya ambayo yametokea katika miezi mbili ambazo zimepita ya kung'ang'ania uongozi ya kiti hii ya majority leader imekuwa ni jambo la aibu, jambo ambalo si la kawaida, jambo ambalo ukiingia kwa kindani utaona kwamba haikuwa ni kitu ya mambo ya kiti peke yake. Imeleta hali ya supremacy katika uongozi wa chama chetu tawala, na nimekuwa kama hii kiti hii imekuwa ni kama mali ya kuweza kugombania mara kwa mara, watu wanajaribu kugombania ama kuweza kuleta mambo za superiority. Tulienda Nairobi kwa sababu tulikuwa tukitaka kupata haki, haswa mimi mwenyewe. Kwenda kwetu Nairobi haikuwa hata ni mambo mengi, ni kwamba nilikuwa nimeaccusiwa kwamba kuna makosa ambazo nilifanya. Tulipoenda Nairobi na tukiomba chama iweze kaingilia, ilikuwa ni kwenda kupata makosa gani ambayo tuliweza tukafanya. Ukweli wa mambo ni kwamba tulienda pale na nashukuru Mungu kwa maana hata party Omar alipokuwa akikaa pale aliona hakukuwa na makosa yoyote. Makosa ambayo ilikuwa ni kuu ilikuwa ni mambo mbili. Tulielezwa kwamba kuna mtu Ambaye akiona uso yangu haifurahii. Na ya pili ilikuwa ni kwamba ati kuna viongozi wengine ambaye mimi sikuweza kupeleka ng'ambo. So nilipoelewa mambo haya, mambo ya kupelekana ng'ambo haikai kwa ofisi ya leader of majority. Hiyo ni mambo ambayo inaweza pangiwa kwingine na majority ana vote yoyote ya mambo haya. So siku hii ya leo, kulingana na matakwa ya walio wengi katika bunge, maana pale walikuwa wakiongea kuhusu numbers. Bunge hili, majority of the members of bunge, sababu kiongozi ya walio wengi huongoza bunge mzima. Majority ya bunge hili sasa, out of the 74, wale ambayo hawakubaliani na mrengo ile nyingine ni watu walio wengi. Ndio sababu unaona kuna a lot of disquiet na kuna hiyo mambo ya hali ya kutotaka, maana watu waelewi, wanataka watu ambao wanaweza wakaongoza kwa njia iliyofaa. Mimi nikiwa kama kiongozi nimekuwa subject of discussion for the last about 2 months. Na sisi ni watu ambaye tunatii chama na tunaheshimu chama, lakini kile kitu ambaye chama ilifanya Nairobi yenyewe ilituacha mdomo wazi, kwa maana haikuwa ni kitu ambacho ni cha kawaida. Tulifikiria tutaenda huko tupate uwiano, na ilikuwa ni consultative meeting, lakini wakaamua jinsi ambao waliamua. So sisi kama viongozi, mimi nia yangu ni kwamba Nakuru iweze kukaa pamoja, tuweze kushikilia serikali jinsi ambaye timu hii imekuwa ikishikilia serikali. Utapata timu hii haiko kwa mgorogoro yoyote. Wakati watu wanaenda kuvunja mageti za War Memorial, timu hii imesimama pamoja. Wakati wengine wanataka kuangusha budget, timu hii imekataa na kushikilia kwa sababu ya uongozi wa Nakuru. Wakati timu ile nyingine wanafikiria mambo ya kutoa CECs na CSS kudestabilize serikali, sisi kama timu ambayo tuko upande hii tumesimama kwa umoja na kuweza kushikilia serikali. Ndio unaona kuna uchungu mwingi kati ya wale watu ambao wako hapa, kwa maana hatuelewi kumbe kutetea na kusimamia serikali unapata kichapo kwa mambo ambayo umekuwa ukitetea serikali. Tukashindwa, serikali ilikuwa ikitaka tuweze kusimama nao kivipi? Kwa maana wale ambao walikuwa wakikaa ni kupinga na kupinga mwelekeo za serikali mara kwa mara. Unaona kwa mtandao, unaona jinsi ambao wanapiga mipango ambazo wanafanya. Hao ndio sasa walipangiwa, na ilikuwa ni lazima, kwa maana sio mambo ya uchaguzi, ilikuwa ni lazima itendeke na ifanywe namna hiyo. So kama kiongozi, mimi ni kuomba kwamba chama iweze ikafikiria sana, na hata ukiona wengi ambao wako hapa ni watu ambao ni walichaguliwa tangu kule mashinani, na hao ndio upeleka ujumbe ya UDA pale mashinani. Timu ile nyingine zaidi ya watu 10 ya wale ambao wanaita numbers ni watu ambao ni nominated MCAs, na unajua they are whipped, wanalazimishwa na wanapatiwa mwelekeo, either ufanye hivi ama uweze ukang'olewa kwa chama. Mambo kama haya is dictatorship na ikae ni nzuri, lakini kwa sehemu yangu mimi niko tayari kuhakikisha kwamba the two factions are able to come together because Nakuru is bigger than all of us, na bunge hili pia ni kubwa kutushinda sisi wote. So mambo ya uongozi na mambo kama yale mengine, hata jinsi umesikia wengi wakisuggest, power ni kitu ambayo inakuja ikienda, is not a matter of life and death. Sio lazima ati kila saa iwe namna hiyo. We have better opportunities, lakini mzozo ambayo inaonekana hapa sio nzuri. So tunaomba tu serikali yetu iweze ikaingilia kati, isaidie the two wounded teams ili waweze wakakuja pamoja, tuweze tukawa na Nakuru moja tena.
Mheshimiwa, labda hiyo team, hiyo faction ambayo inapinga serikali, nia yao ni gani?
Nia ya function hiyo ni kudestabilize the government, kusema ukweli, kwa maana ukiona matendo yao, no, we should know them by their own fruits. Nia yao wengine ukisikia sana ni hali ya kung'ang'ania mambo za uchumi. Najua mambo zetu za MCA saa zingine watu wamekuwa wakipigania, mnaona walikuwa waking'ang'ania mambo za mshahara, mambo za allowances, mambo za kuweza kutafuta pesa, na kwa ukweli ni hii, katika counties mingi ambao unaona kuna mzozo, wengine hutumia mzozo kama hii kuweza kujifaidi kifedha, kwa maana is a very good opportunity ya kuweza ku make money when you do a camp. Na hata umesikia vizuri, wale walikuwa kule walifungiwa kule kama siku 3 siku 4, wakikula, wakikunywa, wakipewa mapesa na mambo kama yale. So it's a good opportunity ya kuweza kutengeneza uchumi kidogo hapa na pale, na hiyo ndio unaona imeleta shida kubwa kabisa katika bunge letu ama mabunge zote ambazo zinaendelea za gatuzi. Watu hutumia mzozo kama hiyo kutengeneza pesa.